Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha siku hii ya leo. Nasema asante Mungu kwa kunifanya nikawa ACT Wazalendo kwa heshima kubwa walionipatia ya kugombea ubunge wa jimbo la Bukoba mjini. Asante sana. Ndugu zangu wananchi, niwashukuruni sana kwa kuja kusikiliza viongozi wetu, kunisikiliza mgombea ubunge wa jimbo la Bukoba mjini. Asanteni sana na Mungu akawabariki. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Almasudi Dauda Kalumuna, mlokozi wa Bukoba. Ndugu zangu wananchi, ninaomba nitazungumza, maana mimi si mgeni kwenu. Siku zote tuko pamoja, tunakula pamoja, tunalala pamoja, lakini tunashiriki vitu vya muhimu vya msingi pamoja. Mazishini tunakuwa pamoja, harusini tunakuwa pamoja. Kweli hapa mnijui? Wangapi wananijua? Bukoba mjini oye! Ndugu zangu wananchi, mnajua nilikuwa kule, sitaki kuwasema sana maana ni rafiki zangu, na ninajua watanipa kura zote za ndio, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wana ACT, wana Chadema, naombeni kura zenu zote za ndio. Mkampe Almasudi Dauda Kalumuna uwezo wa kuwafanyia wana Bukoba. Ninao nguvu, ninazo uwezo, ninao na maarifa ninayo. Ndugu zangu wananchi, naomba niwaambie, nimewahi kuwa diwani wa kata ya Ijuganyondo na wananchi wangu wengine wako hapa. Niliyoyafanya ni mengi, ni mengi. Ndugu zangu, naomba mniamini, mkinipa ubunge, kitu cha kwanza nitashirikiana na ninyi, mawazo yenu ninyi ndiyo nitakwenda nayo bungeni. Na nataka niwahakikishie, sitapeleka mawazo yangu binafsi, nitapeleka mawazo niliyotumwa na wanajimbo la Bukoba mjini. Ndugu zangu, vipaumbele vyangu ni vitatu. Cha kwanza ni maendeleo, cha pili ni maendeleo, na cha tatu ni maendeleo. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ninajua kuna swala zima la elimu katika manispaa yetu ya Bukoba mjini. Wanasema eti mimi sina elimu. Ndugu zangu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cha kwanza lazima ujue kusoma na kuandika na kujua kukisoma Kiingereza ili uweze kuwaongoza wananchi wa jimbo la Bukoba mjini au sehemu yoyote. Sasa ndugu zangu, nimejaza fomu kwa ukamilifu. Vigezo hivyo vyote ninavyo. Vigezo vyote hivyo ninavyo, na ndio maana walinipiga pingamizi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kulitupilia mbali. Naomba makofi kwa hilo. Ndugu zangu wananchi, nataka niwaambie, katika kata yangu ya Ijuganyondo nilikuwa diwani, niliweza kuyafanya yafuatayo. Cha kwanza, niliweza kujenga vyumba viwili vya madarasa nikishirikiana na wananchi wangu. Kimsingi swala la elimu ninalitambua. Swala la elimu ninalitambua, na ndiyo maana walivyokuwa wakishinda wanafunzi wa darasa la 7 Nilikuwa nikipeleka vifaa vya mashuleni, nilikuwa napeleka makaunta buku, nilikuwa napeleka peni, penseli na kila kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika. Kweli hao tinkashomire, kweli tinkwenda elimu mbwenu au mlinzireki Oktoba 29, naomba kura zenu zote ziende kwa ACT Wazalendo, kwa Almasudi Dauda Kalumna Kamara, mrokozi wa Bukoba. Ndugu zangu, lakini nalo jambo moja, ninajua kabisa kwamba kuna upungufu wa walimu. Swala hilo niwaombe niwaambie, kuna vijana wetu wako katika vyuo vya kati na vyuo vikuu. Nitakachokifanya mimi, nitahakikisha natumia mfuko wa jimbo kuwatumia nauli vijana wale ili waweze kuja katika maeneo yetu ya jimbo la Bukoba mjini kufanya mazoezi au field. Nitatumia nauli zangu mimi, nitalipa mimi ili waweze kusaidia sekta hizo. Nikizungumza sekta hizo, ina maana tayari kuna afya, tayari kuna elimu, tayari kuna na masuala ya maji. Watatumia akili zao na uwezo wao ili waweze kusaidiana na wale ambao watakuwepo ili tuweze kutatua baadhi ya kero. Ndugu zangu, kulingana na muda, naomba niseme kwamba kuna swala zima la miradi ambayo inaendelea. Kuna stendi inaendelea, kuna soko kuu inaendelea, lakini kuna mto Kanoni. Ndugu zangu, baraza la 2015 nikiwa diwani katika manispaa ya Bukoba mjini, jambo hilo tulilianzisha sisi. Usione vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo vina waanzilishi walioanzisha mambo hayo. Kwa hiyo mimi niseme, naombeni mniamini, mtakapo nikabidhi jimbo la Bukoba mjini, nitaendeleza miradi hiyo ili iweze kukamilika. Ndugu zangu, kuna swala la mama ntilie, wale wafanya biashara wadogo wadogo. Niombe kuwaeleza kwamba endapo mtanikabidhi ubunge wa jimbo la Bukoba mjini, kwa vile mimi haya maisha ninayaishi, ukisema kwamba Kamara uliwahi kulala njaa, nitakwambia ndio, niliwahi kulala njaa. Lakini ukisema Kamara uliwahi kukosa kodi ya kulipia nyumba, nitakwambia kwamba kweli Kamara niliwahi kukosa kodi. Kwa hiyo maisha ya kawaida ninayajua. Ndugu zangu, naomba mniamini kwamba wajasiriamali wadogo wadogo nitahakikisha mfuko wangu wa jimbo, lakini na fedha zangu mimi binafsi kuhakikisha kwamba ninawasapoti ili tuweze kuinuana kidogo kidogo. Lakini ndugu zangu, kuna rafiki zangu machinga, najua mnafanya kazi, mnapeleka mali zenu kwa kutumia muda mrefu. Niwahakikishie kabisa, nikisha kuwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, pale stendi nitahakikisha nawapatia chumba cha biashara ili muweze kuwa mnahifadhi mali zenu mle, ili msiwe mnazipeleka sehemu nyingine, ili muwe mnazihifadhi mle, mnafanya biashara zenu vizuri. Lakini ndugu zangu wako bodaboda, naomba ninyi mniamini, naomba mkapige kura kwa kujihakikishia kabisa kwamba tunampigia Almasudi Dauda Kalumna, ni mwenzetu, na mimi huwa napanda bodaboda, ni bodaboda mwenzenu. Naomba niwahakikishie haki zenu za msingi nitazisimamia. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka kwamba mimi Almasudi Dauda Kalumna Kamara nilianzisha ligi ya mpira ya Kamara Cup. Mnakumbuka Ile ligi ya Kamara Cup imeweza kuzalisha wachezaji ambao wako ligi kuu mpaka sasa. Wa kwanza ni Eric Kiaruzi Mopa, yuko Mtibwa Sugar. Wa pili ni Eric Mwijage Zendeni, yuko KMC. Wa tatu Eduche Kagera Sugar. Wa nne Kibu Dennis ambaye ni mchezaji wa Simba ametoka Kamara Cup. Kwa hiyo nataka niwahakikishie sekta nzima ya mpira, nitahakikisha tunainua hata timu nyingine. Tulikuwa na Barimi hapa, tulikuwa na Vira, tutahakikisha tunapandisha timu ili tuweze kupata timu nyingine ili iweze kusaidiana na Kagera Sugar. Ndugu zangu wananchi, lakini najua kuna maeneo mbalimbali niliweka TV nikiwa sikuweza kuzitoa, lakini nataka niwahakikishie tutahakikisha tunasambaza TV kila maeneo ili wananchi waweze kupata habari, wajue nchi yetu inafanya nini, viongozi wetu wanafanya nini. Baada ya hayo machache, kulingana na muda, naombeni ndugu zangu wananchi wa jimbo la Bukoba mjini, lakini nawaomba wana CCM wengine wako hapa, mimi ni mwenzenu, tulikuwa pamoja. Naombeni kura zenu za ushindi. Naomba kura zenu zote, wana Chadema na vyama vingine vyote, naombeni kura zenu. Nawahakikishia kuwafanyia kazi kwa sababu mimi ni wenzenu. Ndugu zangu, tuko hapa sisi hatuna mbwembwe nyingi kama mnavyotuona kwa uwezo wetu.